Hallelujah. Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
Hallelujah. For this is the day in which the Lord has made.
Haleluya. Ni siku Bwana ameiumba,
We shall rejoice and be glad in it. Thank you, Lord.
tushukuru, ni neema kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord, for life, health, and strength.
Asante Yesu kwa uzima.
Thank you, Lord, for waking us up.
Asante kwa kutuamsha siku ya leo na kutupa viungo vyetu vinafanya kazi sawasawa, tunaongea, tunafanya kila kitu.
The activities of our limbs. Thank you, Lord, for another day in the land of the living. Hallelujah.
Haleluya, ni neema.
Another day in the land of the living. We thank you, God.
Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine kuwa katika walio hai.
We thank you for your word.
Asante Bwana kwa neno lako.
We thank you for the Holy Ghost.
Asante kwa Roho Mtakatifu.
For in all things we give thanks.
Katika mambo yote tumshukuru Bwana.
It's the will of God concerning us all.
Ni mapenzi ya Mungu kuhusiana na sisi wote.
Amen. Amen. Thank you, Jesus.
Amen. Asante Yesu.
Take the time and worship God.
Kutumia muda kumwabudu Bwana, kumsifu Bwana.
Hallelujah. Thank you, Jesus. He dwells in the midst of praise.
Yeye hukaa katika sifa za watu wake watakatifu.
Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. I'm Elder Cosman E.
Haleluya.
Sims.
Na mimi Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
And we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. And today's lesson,
Somo la leo,
blessings and temptations.
baraka na majaribu.
Blessings and temptations.
Baraka na majaribu.
Hallelujah.
Haleluya.
And I would like for you to turn your Bibles to James,
Tugeuze Biblia zetu katika waraka wa Yakobo
first chapter, 12 verse. Can you read that, please?
sura ya kwanza mstari wa 12. Nitasoma katika jina la Bwana. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
James 1 and 12. Hallelujah. Blessed is the man that endureth temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life, which the Lord hath promised to them that love him. Oh, hallelujah.
Amen. Haleluya.
Do you love the Lord on today?
Je, unampenda Bwana?
Hallelujah. I love the Lord.
Haleluya. Nampenda Bwana.
Hallelujah. I love you, Jesus.
Tunakupenda Bwana Yesu.
Oh, let's bless him with the fruit of our lips. Lord, I love you. Lord, I praise you.
Tumsifu kwa vinywa vyetu.
I give you glory.
Tunakusifu, tunakuhimidi, tunakubariki, tunakutakasa, tunakuinua.
Hallelujah.
Wewe ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Hallelujah. You can make it. You can take it with Jesus.
Wewe ni Mungu, wewe peke yako, hakuna kufananishwa na wewe.
In all things, give thanks. But at the same time, hallelujah, remember and understand. Hallelujah. With God, all things are possible
Tumshukuru Bwana, tumsifu Mungu, tumshukuru, lakini katika yote tukumbuke kwake yeye yote yanawezekana kwa wale waaminio.
to they that believe. And God is able
Na Bwana anaweza
to do exceedingly and abundantly above all we ask or think.
kufanya yote na zaidi tunayomuomba.
Blessed is the man that endureth temptation.
Amebarikiwa yule avumiliaye majaribu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. What do you mean by blessed? Blessed in Hebrew is Barik, I believe it's pronounced.
Hii kwa lugha ya Kiarabu Baruch
Baruch and Hashem.
and Hashem.
And they mean the Lord or God.
Ina maana Bwana au Mungu.
Amen. And it comes from the word betek, which means a knee.
Inatokana na neno linasema betek, maana yake ni goti.
You know, in the Hebrew, it kind of spans into three different definitions in one, in certain cases.
Katika lugha ya Kiebrania ina maana hizo.
But it's also, blessed is connected to bending of the knee.
Kwa hiyo neno la kubarikiwa linahusiana na kupiga goti.
Amen. This word Barak is also, it means Lord or God.
Ina maana Mungu wa Bwana.
And we know that every knee shall bow
Tunajua maandiko yameshatuambia kila goti litapigwa,
and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father.
kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
And we bow the knee in reverence.
Tunapopiga magoti kwa kuabudu, tunaheshimu Mungu.
Back in the ancient days, they will bow the knee to the king or whoever's in charge.
Hiyo miaka ya zamani ya Agano la Kale kuna waliopiga magoti kumheshimu mfalme, na hata leo wapo wanaopiga magoti kwa sababu mbalimbali.
We bow our knee to the King of Kings and Lord of Lords, which is Jesus Christ our Lord.
Bali sisi wa Kristo tunahakikisha tunapiga magoti kwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
And this is what the Hebrews, they interpret. It says, this is what we really do in the Hebrew mindset.
Na ndicho wanachofanya Wayahudi wa Israeli.
This is what Hebrews have in their mind, Jews have in their mind when they worship God.
Wakati huo na wakati huu wale wanaoabudu.
When you hear blessed, to bow, to humble, to reverence the name of God.
Kwa hiyo wao wakiabudu hata sasa hivi wanahusisha neno hili la kuabudu na kupiga magoti.
Amen.
Amen.
And when we reference God, we are kneeling before him. Amen.
Tukizungumzia Mungu na Bwana tunapiga magoti mbele zake, tunamheshimu.
Amen.
Haleluya.
You go to pray, you're kneeling before him in the spirit.
Ukienda kuomba ni kupiga magoti hata katika ulimwengu wa roho, hata kama huwezi kupiga magoti kwa kawaida, labda uko njiani au una shughuli nyingi, uko mahali ambapo huwezi kupiga magoti, unakuwa umepiga magoti katika ulimwengu wa roho.
Hallelujah. And also, this Hebrew expression is related also to this word here, barak,
Na hilo neno linamaanisha baraka.
which describes a person who is expressing
Inazungumzia mtu anayeelezea
God's favor
upendo wa Bwana, upendeleo wa Bwana
and abundance in their life.
na wingi katika maisha yake,
Blessing, the good things that God has done for us.
mambo mema ambayo Bwana ametufanyia.
That's the other part of that definition.
Hiyo ni sehemu nyingine ya maana ya neno hilo.
So blessing in Hebrew, it identifies the Lord as God,
Maana yake inazungumzia Bwana kama Mungu,
the bending of the knee in reverence to God,
kupiga goti kumheshimu Mungu
and the acknowledgement of giving thanks unto God
na kumtambua Bwana na kumshukuru
for the great things he's done for us.
kwa mambo makuu aliyoyafanya makubwa.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. Let's turn our Bibles to Matthew 5 and 3.
Tuelekeze Biblia zetu kwa kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 3.
And here it is, here the Lord is giving we call them the Beatitudes, the blessings in which God would give. And God is teaching, Jesus is saying, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of God. Read that, please.
Yesu hapa anaongea, anatuongea na sisi na watu wakati ule, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
And in the process of Jesus preaching, the people are listening attentively. It's a time that in the scriptures, it said that, hallelujah, as he was, I believe, in the boat, they were standing on the shore. Hallelujah, in reverence of the word. Amen.
Amen. Wanasema wakati ule alipokuwa kwenye boti lile walikuwa wakimsikiliza kwa makini na kwa heshima.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
It's times in the sanctuary where the word of God is coming and God is giving a revelation of his word, and we begin to stand. That's our way of saying amen.
Kuna wakati mahubiri yanaweza yakakolea vizuri, yani yakasikika yakagusa watu sana kanisani, unakuta watu wanasimama ni kama wanamsifu Mungu, wanakubaliana na lile neno, wanasema amina, maana yake wanakubaliana na yale mahubiri.
We begin to praise God. We say amen. Amen. Say, I agree. Amen. It's true. Hallelujah.
Amen, haleluya.
Hallelujah. And we stand, hallelujah, in reference to when the word of God is being read, hallelujah, from the scriptures.
Na tunasimama. Neno la Mungu linaposomwa katika maandiko, hatukai,
We don't sit down. We stand in the presence of God.
tunasimama katika uwepo wa Bwana. Na ni vizuri kanisani au unavyoweza.
Hallelujah.
Hapa tumekaa tunasoma neno la Mungu, lakini vizuri kusimama.
Thank you, Jesus. And they stood at the bank, amen, where the Lord, he ministered to them from that boat. Hallelujah.
Hivyo walisimama wakati Bwana akihudumu neno katika boti ile, karibu na boti ile.
There were other places, other scenes, even in the wilderness where he ministered to him, but that's just one example there.
Kuna sehemu nyingine hata nyikani wakati mwingine alikuwa akihubiri neno.
When we give God a praise, hallelujah, we stand, hallelujah, and we clap our hands and sing a loud song and give him, shout hallelujah
Tukimsifu Bwana tunasimama, tunapiga magoti, makofi, tunamsifu Mungu. Haleluya. Sema haleluya
in the presence of the Lord.
katika uwepo wa Bwana.
Hallelujah.
Mikono ni vitu silaha, ni silaha muhimu sana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And so, Beatitudes, he was saying blessed. He's letting you know what blesses you. He's what pleases God.
Anatuelekeza hapa kinachompendeza Mungu.
Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven.
Amen. Heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen. Though I'm poor, yet I'm rich.
Although unakuta mtu ni maskini, japo anakuwa ni maskini wa kimwili, lakini amejaa Yesu, huyo ni tajiri kuliko utajiri wowote ule.
I'm rich in Christ Jesus. I'm an heir of Christ.
We are of a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, to show forth the praises of a holy God.
Anatambulika kwamba ni mrithi wa ufalme wa mbinguni, taifa takatifu, watu tofauti wanaoleta sifa za Bwana.
Amen.
Haleluya.
Praise God. Number 4. Read number 4, please.
Namba 4, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.
Blessed are they that mourn, for they shall be comforted. It's times, hallelujah, that those things that we're going through as far as temptations,
Kuna wakati mambo tunayopitia kama majaribu,
things that will vex our spirit, or things that try to occupy our time and our mind when we want to stay before God. Hallelujah.
mambo ambayo yanachukua fahamu zetu, akili zetu, yanatusumbua, tunataka kuwa mbele za Bwana.
If we be a partaker of these things that tempt us from day to day, it hinders our blessing.
Tuking'ang'ania sana mawazo yetu na hivyo vitu vinatukwamisha baraka zetu.
But blessed are the poor in spirit. Amen.
Na wamebarikiwa waliokuwa maskini wa roho, wenye huzuni.
Blessed are they that mourn. Hallelujah. And even the scriptures say, not only that they'll be comforted, but God said he'll turn your crying, hallelujah, into joy.
Bwana anasema sio tu kwamba watafarijika, bali atageuza kilio kuwa ni furaha.
Read number 5, please.
Namba 5, nitasoma katika jina la Bwana. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Blessed are they that hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Having a hunger for the word of God.
Mtu mwenye kiu ya neno la Mungu.
Amen.
Haleluya,
Amen. Hallelujah.
haleluya.
Take and sell what you have and buy the word of God.
Unachukua kila ulicho nacho, unauza vyote,
Take it and tie it around your neck. Walk in it.
unafanya kazi ya Mungu, unatembea na Mungu, unafanya mambo yako.
Hallelujah. You have a hunger for the word of God?
Kipaumbele ni Bwana, ni ufalme wa mbinguni.
You have a hunger for the word of God. You lack wisdom and knowledge. It's freely, freely given, freely received, God said.
Iwapo una njaa ya neno la Mungu, hekima ya Bwana vinatolewa bure.
And hallelujah.
Endelea kutafuta na kumwomba Bwana.
The word of God said, if any man lack wisdom and knowledge, let him ask of God. It will be given freely to him.
Neno la Mungu limesema yeyote anayehitaji hekima ya Bwana amuombe, atapewa bure.
And you hunger for the word of God? You want a closer walk with God?
Iwapo una kiu ya neno la Mungu, unataka kutembea na Bwana karibu zaidi, amesema atakukaribia.
Hallelujah. He said he'll draw nigh to you. He'll not only draw nigh to you, if his word be in you, if you be in him and his word be in you, that he will come and make his abode in you.
Wewe ukiwa ndani yake na yeye kama ndani yako, ataishi pamoja na wewe, ataishi ndani yako.
He will be in you. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, Lord. That's God's promise.
Hiyo ni ahadi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he said, they that hunger, you have a hunger for the word of God. He's gonna feed you till you want no more.
Yaani ukiwa na kiu ya neno la Mungu, mstari wa 6, atakulisha na hutasikia kiu tena.
Read 7, please.
7, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy.
Amen.
Show mercy.
Onesha rehema.
You know, in showing mercy, God will have mercy on you.
Samehe watu, waachie makosa yao, ili Bwana akusamehe. Wengi tu, yaani hakuna mtu asiyekuwa na makosa, kila mtu ana mapungufu.
There are things that come in our life that we say, Lord, have mercy on me.
Kuna mengi yanatokea, tunakosea.
I'm sorry, Lord.
Bwana ni rehemu, nisamehe hapa, nimezembea hichi kitu, nimesahau hichi kitu, nimechelewa hichi kitu.
Forgive me, Lord. Well, we have to repent. Repent. Make it right with God.
Tengeneza na Mungu muda wote.
You hurt somebody else, make it right with them and make it right with God.
Tengeneza na watu, tengeneza na Mungu muda wote.
Hallelujah. How you do that? Repentance.
Tubu, omba msamaha, tengeneza.
I'm sorry. Have mercy. I'm turning from my way to your way, God.
Fanya matengenezo.
I'm going to do it your way. Amen.
Amen.
And I'm going to do it with love.
Unasema nitafanya Mungu mambo unavyotaka wewe na kwa upendo.
Verse 8.
Mstari wa 8 tasoma katika jina la Bwana. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Being blessed are the poor in heart, for they shall see God. Amen.
Amen.
So my heart is fixed. My mind is made up to do what the Lord say do.
Yaani,
Amen. And we're going to be the children of God in doing so.
amen. Kuna mwimbaji alisema moyo wangu uko thabiti, nimeamua kufanya mapenzi ya Bwana.
Right now, we right there where the definition of blessed is, to be blessed.
Hapa tunazungumza maana ya kuwa mtu amebarikiwa.
Can't nobody tell you better than Jesus can.
Amen. Hakuna mtu anaweza kukuambia hivyo zaidi ya Yesu mwenyewe.
Blessed are they which are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Read that, please.
Mstari wa 10, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Devil always pushing buttons, kicking up his heels against you. Great is, go ahead, please.
Shetani akiwa anakuchokoza na kusumbua.
Greater is he that's within you than he that's in the world.
Ni mkubwa yule aliyeko ndani yako kuliko yule aliyepo duniani.
God give you power over the devil.
Bwana amekupa mamlaka juu ya pepo na shetani na mamlaka yote ya kwake ya giza.
Use it.
Tumia vizuri, tumia kwa mamlaka, tumia kwa imani, usiogope.
Amen. I want you to read 11 and 12, please.
11 na 12 katika jina la Bwana. Heri ninyi watakapo washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Jesus said, blessed are ye when men shall revile you and persecute you, and shall say all manner of evil against you falsely for my sake. Don't that go on today?
Haya mstari ya 11 na 12 yanaendelea siku za leo, yanaendelea.
This persecution, the evil speaking, the mocking of God,
Watu wanapokejeli neno la Mungu, wanamdhihaki Mungu, wanamkufuru Mungu, wanapokejeli Wakristo, hakuna kipya.
the hatred towards Christians. There's nothing new under the sun. But the Lord had told us, warned us, reminded us that these things will happen.
Bwana ameshatuambia hapa kwenye neno lake tusishangae haya tuliambiwa yatatokea.
But remember, saints, trouble don't last always.
Bali kumbuka masumbufu na maudhi hayadumu milele.
Amen.
Amen.
Number 12, rejoice, the Lord said,
Furahini tumeambiwa
and be exceedingly glad.
na kushangilia.
See, when people say things and do things to hurt you and to speak against God and so forth, hallelujah, it don't change the word of God.
Watu wakikudhihaki na kukuudhi kufuatana na mambo ya imani yako katika Kristo, hawabadilishi neno la Mungu.
Do it make the word of God of non-effect? God forbid, no.
Halifanyi neno la Mungu likawe uongo, halipunguzi nguvu ya Mungu yoyote.
Let God be true. Let God be true and every man a liar.
Wacha Bwana awe mkweli na watu wote wakawe ni wakosefu tu.
That your sayings be established, that when they come against you or they try to say something, that, hey, God's word is law, God's word is true, God's word is true, and it's final. Amen.
Maneno yako yakathibitike kufuatana na neno la Mungu. Wewe endelea, songa mbele na Bwana Yesu,
And you will be justified in your saying.
na utahesabiwa haki na kile wanachokisema.
But they can't do nothing against the truth but for the truth.
Hawawezi kubishana na ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And so he said, rejoice exceeding gladly, because great is your reward in heaven.
Amesema furahini sana, thawabu yenu ni kubwa mbinguni.
We say, great is your faithfulness, O Lord. God, he sees your faithfulness and he say, amen, and he's going to bless you for it.
Bwana anaona uaminifu wako katika kumfuata yeye na kumtii yeye, na anakubariki, anakusaidia, anakupigania.
And the ultimate blessing is eternal life.
Na cha muhimu za hamkuna thawabu muhimu kuliko zote isipokuwa uzima wa milele.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
For great is your reward in heaven, for so persecuted they the prophets which were before you.
Kwa maana waliwaudhi manabii waliokuwa kabla yenu, hivyo tusishangae chochote.
And the word endure.
Neno la kuvumilia,
Hallelujah. The Lord said he's going to bless them that endure. Amen.
amesema atabariki wale wanaovumilia.
And so to endure means to bear a heavy burden,
Ina maana kubeba mzigo mzito, sio kwa kunung'unika,
to remain firm,
kuwa thabiti, imara,
understanding suffering or misfortune
ukielewa kwamba mateso au mahangaiko,
without yielding to it.
bila kutetereka, bila kuachana na imani, na bila kunung'unika, bila kuwa na uchungu, bila kuwa na kisasi, bila kuwa na hasira.
Having to be able to take the pain, being able to go through, and knowing God going to bring you out.
Vumilia kwa neema, na Bwana atakutoa, atakutengenezea njia.
Amen. The promises of God are sure and amen.
Amen. Ahadi za Bwana ni kweli na amina, ni za uhakika,
Amen. Everlastingness.
ni za milele.
Hallelujah.
Haleluya.
For Matthew 24:13,
Mathayo 24 mstari wa 13.
but he that endureth unto the end, the same shall be saved.
Imesema katika jina la Bwana, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Amen.
Kuna kuvumilia, sio mchezo.
Amen. Don't wear out, don't burn out, but run this race with patience.
Choke, usikatishe tamaa, we nenda mbio hizi kwa subira na kwa imani na kwa bidii yote.
Amen.
Amen.
Hebrews 12:1.
Waibrania 12 mstari wa kwanza.
I'd like for you to read, hallelujah, verse 1.
Tasoma mstari wa kwanza katika jina la Bwana.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Wherefore, seeing we also have compassed about so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which doeth so easily beset us.
Amen.
Any trouble that hits our lives, lay it aside, cast it down. Amen.
Kila shida yote inayokutana na maisha yetu usibebe sana, ni sehemu ya maisha.
The
Ishughulikie, iombee. Kama unamsubiria Bwana, msubirie Bwana.
Bible says, shake all the filthiness of the flesh and of the spirit and perfecting God.
Tunaambiwa tuachane na uchafu wa mwili na roho katika kukamilisha safari na Mungu.
Shake it off. Cast it out.
Haleluya. Tuitupe chini kabisa, pembeni.
We're carrying around a whole lot of luggage that you don't have to carry.
Wengi tunabeba mizigo mingi mizito ambayo hatupaswi kubeba. Mungu ndio anaiweza. Sasa usibebe, mwachie abebe.
You have any problem,
Ukiwa na shida yoyote, tatizo lolote,
any situation in your life
hali yoyote katika maisha yako,
that will tempt you or cause you not to have a closer walk with God,
kukushawishi usiwe na mwenendo wa karibu sana na Bwana, itupe pembeni.
cast it. Hallelujah. Shake it off.
Imani ndio inampendeza Mungu kuliko zaidi kuliko yote.
But most of all, the word of God said, cast all your cares upon me, for I care for you, the Lord said.
Mungu amesema weka mizigo yako yote, shida zako zote kwangu, mimi nitakupigania.
Cast not some, but all of your troubles, all your problems.
Amesema yote, mizigo yote, matatizo yote, maswaibu yote.
Give it to the Lord. Amen.
Haleluya.
Certain things he give us to do.
Mambo mengi na anatupa tufanye,
Amen. We are responsible to do.
tunahusika kufanya.
You know, family things, work things. Man don't work, he don't eat. Man take it, have rule over his home and wife. See that she reverence her husband.
Unakuta kwenye ndoa mkae vizuri, mke aheshimu mume wake, mme akae na mke wake kwa upendo, watoto waheshimu wazazi, wote wakipigania vita vya imani,
Fighting the good fight of faith. Due diligence to make your call and election sure that you won't fail, that you won't fall.
wahakikisha waanguki katika mwito wao.
But it's certain things that occur and come up that we have to remind ourselves that the battle isn't ours, it's the Lord's.
Kuna vitu fulani vinatokea katika maisha, inabidi tujikumbushe vita sio vya kwetu bali ni vya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. And he will order our steps.
Na ataongoza hatua zetu, ataongoza njia zetu.
He shall direct our path. Let's not put the cart before the horse.
Tusiwe na haraka sana kupata utatuzi wa haraka.
Let us not put our flesh before the Holy Ghost.
Tusiweke mambo yetu, akili zetu za kimwili na za kibinadamu mbele ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah. So lay aside every weight and sin that do so easily beset us, and let us run with patience the race that's set before us. Amen. Read 2, please.
Amen. Mstari wa pili, katika jina la Bwana nitasoma. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Man, hallelujah.
Haleluya.
Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured. He endured the cross. Amen.
Yaani alivumilia msalaba.
He went through, not my will, but let thine will be done, Father.
Alivumilia msalaba akasema sio mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe.
Amen. He endured the suffering. He endured the pain.
Alivumilia mateso, alivumilia maumivu, alivumilia kudharauliwa,
He endured the ridicule. He endured the hallelujah, the cross of shedding of his precious blood
alivumilia msalaba na kumwagiwa damu yake takatifu kwa dhambi za ulimwengu.
for the sins of the world. Hallelujah.
Haleluya.
And he, hallelujah, and in his endurance, he, hallelujah, he rose on the third day. He gave up the ghost and he died, and he rose on the third day with all power.
Na katika kuvumilia kwake alifufuka siku ya tatu katika mamlaka na nguvu yote.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So looking unto Jesus, who is the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despised the shame, and is set down at the right hand at the throne of God.
Amen.
Amen. The word of God just say, Elder Sims, you told the truth.
Neno la Mungu linahakikisha kwamba mtumishi wa Mungu Elder Sims anasema kweli.
Amen. What we say out of our mouths as men and women of God, as children of God, should line up with the Word of God.
Tunachosema kama watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, inabidi kiendane na neno la Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Read verse 3, please.
Mstari wa 3 nitasoma katika jina la Bwana. Maana mtafakarini sana yeye aliye yastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu.
For consider him that endureth his such contractions or contradictions, help me, Holy Ghost, contradictions of sinners against him, lest ye be weary and faint in your own mind. Read 4, please.
4, katika jina la Bwana nitasoma. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi.
Ye have resist unto blood, striving against sin. Read 5 and 6, please.
5 na 6 nitasoma katika jina la Bwana. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana anampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie.
Hebrews 12 and 5. For ye have forgotten the exhortation which spoken unto you as children. Hallelujah.
Hallelujah.
My son, despise not the chastening of the Lord, nor faint when thou art rebuked of him. Read, I'll read 6. For whom the Lord loveth, he chasteneth,
Amen.
and scourge every son whom he received.
Amen.
Read 7 and 8, please.
7 na 8 tasoma katika jina la Bwana. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali.
Amen. We talking about endurance.
Tunazungumzia uvumilivu.
We talking about enduring, taking pain, being able to suffer for his name's sake.
Tunazungumzia kuweza kuvumilia kuteseka kwa ajili ya jina lake.
We're talking about having patience when you're suffering and when you're enduring these things.
Tunasema kuwa na uvumilivu wakati tunavumilia mambo haya
And believing God for deliverance.
na kumwamini Mungu kwa kufunguliwa kwako.
Amen.
Amen.
If ye endure chastening, God deal with you as with sons. For what son is he whom the Father chasten not? But if ye be without chastisement, wherefore all are partakers, then ye are bastards and not sons.
Amen.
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 If you cannot take the correction of the Lord,
Kama huwezi kuvumilia kurekebishwa na Bwana, yaani wewe ni mtu uko nje, uko mbali na imani kabisa.
then you are outcast. Amen. What parent, he says, if you obey your natural father and when he rebuke you, how is it that you can't obey your heavenly Father?
Kwa nini kama tunaweza kurudiwa na wazazi wetu wa kidunia wa kimwili, tunashindwa kurudiwa na Mungu wetu aliyetuumba?
Amen.
Amen.
Your spiritual father.
Baba yetu wa kiroho.
But if you're obedient and you can take the chastisement, you endure the correction that God put upon you for your sins, then you're a son.
Ikiwa wewe ni mtu unapenda kuonywa na Mungu na neno lake na mafundisho kama haya, wewe ni mtoto wa Mungu wa halali.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Lord.
Amen.
Temptation.
Majaribu.
Temptation means the act of tempting. I want you to translate what I'm saying.
Majaribu ni kitendo cha kujaribu mtu
The act of tempting or the state of being tempted, especially to evil.
au hali ya kujaribiwa, hasa kujaribiwa na uovu,
To persuade
kushawishi
or to try to persuade to do wrong
au kujaribu kushawishi kufanya mabaya
by promise of pleasure
kwa ahadi ya kupata furaha fulani, kuendekeza zinaa au kupata faida fulani.
or gain.
Temptation.
Majaribu, kujaribu watu.
Tempting people. Hallelujah.
Haleluya.
Having evil intentions.
Kuwa na nia mbaya.
Amen.
Amen.
A state of being tempted or tempting someone to do evil.
Kuwa na hali ya kujaribiwa au kumjaribu mtu atende mabaya.
But we know it's just the opposite as a child of God to trust in the Lord and to do good.
Lakini tunajua kama mtoto wa Mungu tunatakiwa tutende mema na kumtii Bwana.
This concludes part one of our lesson.
Hapa inamalizia sehemu hii ya kwanza ya somo hili, baraka na majaribu.
Amen. Blessings and temptations. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.